Kutenda maajabu na makuu ndani ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Hakika ametuongoza, ametulinda, ametuchunga, naye bado ndiye ametushika mkono. Bwana apewe sifa. Yeye bado ndiye anaona maisha yetu, anaona ndani mahali sisi wenyewe hatuwezi kuona kwa macho yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumfurahie siku ya leo kwa kuwa hakika ni yeye yu pamoja nasi. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Kutoka 22. Kutoka 22. Tuanzie hapo, kuanzia 1. Soma 1 mpaka 4.
Mũndũ angĩiya ng'ombe kana mbũri amĩthĩnje kana amĩendie, ng'ombe ĩyo ĩmwe-rĩ, akamĩrĩha na ng'ombe ithano, nayo mbũri ĩyo ĩmwe-rĩ, amĩrĩhe na mbũri inya. Na mũici ũcio angĩnyitwo akĩenja nyũmba, agũthwo akue, gũtikagĩa irĩhi rĩa thakame ĩyo ĩitĩtwo. No rĩrĩ, angĩkwo ũguo gũkĩte-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩgũkagĩa irĩhi rĩa thakame ĩyo ĩitĩtwo. Na rĩrĩ, mũici ũcio no mũhaka agacookia indo iria aiyĩte na ingĩ. Na angĩkorwo atarĩ na kĩndũ, endio nĩ ũndũ wa ũici wake. Na rĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa aiyĩte kĩngĩkorererwo kĩrĩ o muoyo enakĩo, o na kĩngĩtuĩka nĩ ng'ombe kana ndigiri o na kana mbũri, akarĩha maita merĩ.
Amen. Tunaona bado Bwana hapa bado anazidi kunena na Musa. Kumbuka ni wana wa Israeli na walikuwa wametolewa Misri na bado wako safarini wanaelekea Canaan. Na wamefika pale katika mlima Sinai. Na Bwana alikuwa amewaambia watu wajitakase siku tatu, na siku ya tatu Bwana akaja na akashukisha commandments. Bwana apewe sifa. Na akaanza kunena na wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliposikia sauti ya Mungu akiwanenea kuhusu yale mambo hawafai kutenda na yale wanafaa kutenda, watu wa Mungu waliogopa. Na walipoogopa wakamwambia Musa, we enda nena na Mungu, tuambie kile Mungu anasema nasi tutatenda vile. Bwana apewe sifa. Naye Musa akapanda kuzidi kunena na Mungu, lakini watu wakabaki. Na kwa hivyo Mungu akazidi kumnenea Musa. Alimpatia zile amri 10, na zaidi ya hizo amri 10 bado alizidi kunena na Musa. Tuliona the last time yale mambo bado alizidi kumwambia, alianza kuwapatia hata sheria na vile wanafaa kuishi na hata vile wanafaa kutatua mambo ikianza kufanyika katikati yao. Sababu kumbuka, hawa ni taifa na wanaenda kuwa taifa. Walikuwa ni familia hapo mbeleni, walikuwa tu ni watoto wa Abraham, walikuwa ni nyumba moja, nyumba ambayo ilikuwa ni ndogo, lakini Bwana akampa Abraham ahadi kuhusu nyumba yake, kuhusu watoto wake, kuhusu familia yake. Bwana apewe sifa. Na sasa vile miaka ilienda, hata Abraham alikuwa ameambiwa na Mungu, watu wako watakuwa watumwa kwa nchi fulani, baada ya miaka 400 nitawatoa. Na ndio hawa wametolewa na Mungu, na sasa wameenda kufanywa kuwa taifa. Bwana apewe sifa. Na wanapelekwa waende Canaan, wachukue nchi ya Canaan kama nchi yao. Lakini nchi ya Canaan, kumbuka, kuna watu wanaishi kule. Bwana apewe sifa. Na sasa Bwana ananenea Musa, ananena kuhusu yale mambo Israel wanafaa kufanya, vile wanafaa kuishi kama taifa, hata vile watakuwa wakitatua mambo. Hii ikifanyika hivi hivi ndio mnafanya. Bwana apewe sifa. Kumbuka hawana sheria, hawana katiba yao, hawana wanasheria, hawana nini, ni watu tu. Sasa wamekuwa ni wengi, na vile wanaenda kuchukua nchi iwe nchi yao, na Mungu anataka wawe watu wake. Sasa anawapatia sheria ya vile wataishi. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona Bwana akisema ati mtu akiiba ng'ombe, bado akipewa tu sheria ya vile wataishi. Mtu akiiba ng'ombe au kondoo na kumchinja na au kumuuza, atalipa ng'ombe watano badala ya ng'ombe mmoja, na kondoo wanne badala ya kondoo mmoja. Ati mtu akiiba ng'ombe Basi atalipa na ng'ombe watano. Akiiba kondoo atalipa wanne. Bwana apewe sifa. Badala ya kulipa moja atalipa nne. Na unakumbuka hata Zakayo, mahali Yesu alikuja kutembea kwa nyumba yake. Zakayo alisema kama kuna mtu yoyote nimemdanganya au kumwibia chochote, basi nitamrudishia mara nne ile nimechukua. Bwana apewe sifa. Ni kama labda alikuwa anafuata ile sheria anajua imewekwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona wanaambiwa ati mtu akiiba kondoo, mtu akiiba ng'ombe atalipa mara tano, akiiba kondoo atalipa mara nne, hatalipa moja. Alafu tena wakaambiwa mwizi akipatikana akiwa yu hali ya kuvunja mahali naye akapigwa hata akafa, hapata kuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Kwa hivyo mwizi akipatikana akiwa yu hali ya kuvunja mahali naye akapigwa hata akafa, hapata kuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Kwa hivyo mwizi akishikwa akiiba, anaweza kupigwa na auawe na hakuna malipizo ya damu ya huyo mwizi. Bwana asifiwe. Ndio unaona wengi wakishika mwizi umkimbiza kabisa na kuhakikisha ameuawa. Lakini tunaambiwa tena ati lakini kama jua limekucha juu yake, ndipo patakuwa na malipizo ya damu kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwizi huyu tunaona sio tu akishikwa akiiba, lakini labda akishikwa akiiba labda usiku na apigwe, hiyo basi hakuna malipizo ya damu yake. Amekuja na alikuwa anaiba, lakini mchana ukamshika mwizi haufai kumpiga umuue. Bwana apewe sifa. Sababu umemshika hafai kupigwa, tunaambiwa kama jua limekucha juu yake, ati ndipo patakuwa na malipizo ya damu yake kwa ajili yake. Imempasa kutoa malipo kamili, akiwa hana kitu na auzwe kwa ajili ya wizi wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwizi akishikwa ameiba, ndio atashikwa na itabidi alipe, lakini kama hana mali ya kulipa, basi atachukuliwa awe mtumwa. Bwana apewe sifa. Iwe ni kama hiyo ndio malipo ya ile ameiba. Bwana asifiwe. Ati kama hicho kitu kilichoibiwa chapatikana hai mkononi mwake, kama ni ng'ombe au punda au kondoo, atalipa thamani yake mara mbili. Kwa hivyo akishikwa ameiba kondoo, basi atalipa mara mbili. Akishikwa ameiba hii, atalipa mara mbili, kama imepatikana ikiwa hai mkononi mwake. Bwana apewe sifa. Atarudisha hiyo na alipe ingine juu yake. Kwa hivyo ni sheria wanapewa ya vile wanafaa kuishi, sababu ni kweli kati yao kutakuwa na wezi, kuna mtu ataiba ya mwingine. Hebu tusomee from 5.
Mũndũ angĩrĩithia mũgũnda wene, ona kana arĩithie mũgũnda wene wa mĩthabibũ, ohorete ng'ombe yake ĩgathiĩ kũrĩa mũgũnda wa mũndũ ũngĩ-rĩ, akamũrĩha na irio iria njega mũno cia mũgũnda wake, ona amũrĩhe na thabibũ iria njega mũno cia mũgũnda wake.
Soma mpaka 8.
No rĩrĩ, mwaki ũngĩrĩrĩmbũka ũgwate rũgiri rwa mĩigua, na tondũ ũcio itĩĩa iria ciohetwo cia ngano, ona kana ngano ĩrĩa ĩrũngiĩ ĩtanarengwo, ĩhĩe ĩthire, ona kana mũgũnda wothe-rĩ, mwakia mwaki ũcio ndarĩ hingo atagacokia irio icio na ingĩ. Mũndũ angĩnengera ũrĩa ũngĩ mbia ciake kana indo ingĩ ciake amũigĩre, na indo icio ciiywo irĩ gwake nyũmba-rĩ, mũici wacio angĩnyitwo akarĩha maita merĩ. No rĩrĩ, mũici angĩaga kuonwo, no mũhaka mwene nyũmba ĩyo akuhĩrĩrie harĩ aciri nĩgetha kũmenyeke kana hihi we mwene aya gũkorwo atahutĩtie indo cia mũndũ ũcio ũngĩ.
Amen. Ati mtu akilisha katika shamba au shamba la mizabibu, akimwacha mnyama wake akala katika shamba la mtu mwingine, atalipa katika vitu vilivyo vizuri vya shamba lake mwenyewe au vya mzabibu yake. Kwa hivyo wakati unalisha shambani na wanyama wako waingie kwa shamba ya mtu mwingine wakule, basi utalipa. Bwana apewe sifa. Ati atalipa kwa vitu vya shamba yake mwenyewe au vya mizabibu yake. Ukiwaka moto na kushika penye miiba na ngano zilizofungwa miganda au ngano ambazo hazijakatwa au shamba likateketea, yeye aliyewasha huo moto lazima atalipa. Kwa hivyo tunaona hata ukiruhusu mnyama wako aingie kwa mwingine na ale, utalipa. Bwana apewe sifa. Sheria hizi tukiangalia tunaona ni kama zinakataza hawa wana wa Israel wawe wazembe. Bwana asifiwe. Sababu unaweza sema sio wewe umekula nyasi, ni kondoo wameenda wamekula, lakini inakubidi wewe kama mwenye kondoo ama wewe mwenye mifugo uwachunge wasiingie kwa nyumba ya mwingine. Bwana apewe sifa. Sio tu kusema haikuwa makosa yangu, ilikuwa ni makosa, mimi sikuwa hapo. Kwa hivyo inakataza wawe wazembe. Kwa hivyo mtu aajibike, uwe yani responsible, uangalie kama ni vitu vyangu umechunga na unahakikisha hauharibii yule mwingine mali yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo inakubidi wewe uchunge mifugo yako, uepuke na uzembe, negligence. Bwana apewe sifa. Na hapa pengine tena tunaona yule aliyeasha moto pia itabidi alipe. Kwa hivyo na wewe pia hautaakisha moto ovyo ovyo, utakuwa ukijali mali ya jirani yako. Kwa hivyo ni kama wanapewa sheria ili kwamba mjue kwamba hauko peke yako, chunga pia jirani yako, angalia pia nyumba ya jirani yako. Bwana apewe sifa. Sababu wewe ukimletea hasara basi ni wewe utalipa. Ati tena mtu akimpa mwenziwe amana au fedha au vitu vingine amtunzie, na vitu vile vikaibiwa katika nyumba ya mtu huyo, mwivi akipatikana atalipa thamani yake mara mbili. Kwa hivyo umepatia rafiki yako, niwekee hii mali kidogo, ukienda pale rafiki yako aseme zimeibiwa, huyo mwizi kama atapatikana, basi mwizi atalipa mara mbili. Lakini 8 inasema mwivi asipopatikana, ndipo mwenye nyumba atakaribia mbele ya Mungu, ionekane kwamba si yeye aliyetia mkono na kutoa vyombo vya mwenziwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama hakuna mwizi amepatikana na ulipatia fulani vitu zako na zikapotea, basi itabidi muende mbele za Mungu. Kwa hivyo mtaenda, labda mtasimama mbele ya wale judges pale, na pale itathibitishwa kama wewe ni kweli unasema ama ni uongo. Bwana asifiwe. Ati umesoma naye? Soma naye.
Nĩ gũkorwo ha ũhoro wothe wa kwagarara watho, ona ũngĩkorwo wĩ wa ng'ombe kana wa ndigiri, kana mbũri kana nguo, ona kana wa kĩndũ ona kĩ kĩrĩa kĩũrĩte-rĩ, mũndũ angiuga ũũ, "Gĩkĩ nĩ gĩakwa," ũhoro wa andũ acio erĩ-rĩ, nĩũtwarwo mbere ya aciri, na thĩinĩ wa andũ acio erĩ, ũrĩa aciri acio megũtuĩra cira atĩ nĩwe ũrĩa aciri acio megũtuĩra cira atĩ nĩwe wĩhĩtie, arĩhe maita merĩ.
Amen. Umesoma mpaka?
Niendelee 10.
Kwa hivyo hapo tumeona ukiiba, umepewa mali na mtu na mali hiyo ipotee, basi utachunguzwa kiasi ipatikane kama wewe hakika umehusika. Kama hujahusika basi itakuwa sawa. Na sasa tunaona ati kila jambo la kukosana, kama ni la ng'ombe au la punda au la kondoo au la mavazi au la kitu chochote kilichopotea ambacho mtu mmoja asema ni chake, hilo jambo la watu wote wawili litaletwa mbele ya Mungu, na yeye atakayehukumiwa na Mungu kuwa ni mkosa atamlipa mwenziwe thamani ya mara mbili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kukiwa na kesi kama hii inapelekwa mbele ya waamuzi na wanachunguza, huyu anasema ni yangu, ule anasema ni yangu. Ng'ombe umepatikana nayo unasema ni ng'ombe yako, na jirani anasema hapana, hiyo ni ng'ombe yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wote wanapelekwa kwa waamuzi, na waamuzi wataamua nani ako na hatia kati ya hawa watu wawili, na yule atapatikana ndiye ako na hatia, lazima alipe fidia mara mbili kwa jirani yake. Bwana asifiwe. Ni kama kusema kama ni ukweli ya kwamba ni ng'ombe wako, basi yule alichukua ng'ombe yako atakulipa mara mbili. Na wewe kama unadanganyana ni ng'ombe wako na sio ng'ombe wako, wewe ndio utalipa mara mbili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona inakataza watu pia kudanganya au kutafuta njia ya uongo kuiba ya mwenzake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona katika hizi sheria Mungu anapeana, malipo ni mazito. Na sasa mwenye kuiba au mwenye kukosea inabidi aogope kufanya makosa, sababu nikifanya hii makosa nitalipa zaidi ya ile nimeiba. Kama nimeiba moja itabidi nilipe mara mbili. Bwana apewe sifa.
Ama kama nimeiba kondoo itabidi nilipe wanne. Kwa hivyo tunaona kuna kile unalipa ni zaidi ya ile umechukua. Kwa hivyo hii jambo inafanya watu waogope kutenda hizi makosa. Bwana asifiwe. Inafanya hawa Waisraeli wawe kwamba hawatamani kufanya hii makosa sababu itakuwa ni gharama kwao. Bwana asifiwe. Na ndizo sheria wanapewa na Mwenyezi Mungu. Ati yule ako na hatia ndiye atalipa mara mbili. Hebu endelea mpaka 13.
Mũndũ angĩhithia ũrĩa ũngĩ ndigiri, kana ng'ombe, kana mbũri, kana o mbũri, o na kana nyamũ ĩngĩ o na ĩrĩkũ, nayo ĩkue kana ĩikio kana ĩkwo ũũru o na ũrĩkũ, o na kana ĩtahwo na kwage mũndũ wonete ũndũ ũcio, nĩgũkagĩa mwĩhĩtwa mbere ya Jehova thĩinĩ wa andũ acio eerĩ, wa atĩ hihi mũndũ ũcio wahithĩtio aya gũkorwo atahutĩtie kĩndũ gĩa ũcio ũngĩ, nake mwene no mũhaka etĩkĩre mwĩhĩtwa ũcio na hatikagĩa ndihanio. No rĩrĩ, nyamũ ĩyo ĩngĩoywo ĩ gwake, nĩakarĩha mwene yo. Ningĩ ĩngĩrĩka-rĩ, nĩakonania irembuĩ ciayo nĩguo hagĩe ũira, na mũhithio ndakarĩha nyamũ ĩyo ĩrĩkĩte.
Ati mtu akimpa mwenziwe punda au ng'ombe au kondoo au mnyama yoyote ili amtunzie, yule mnyama akafa na au akaumia na kuchukuliwa au kuchukuliwa na mtu asione, patakuwa na kiapo cha Bwana katikati ya watu hao wawili kwamba alipeleka mkono wake kutoa mali ya mwenziwe na mwenyewe atakubali hayo wala hatalipa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati mtu anakabidhi mtu mali yake na madhara kutokea, umempa punda ama kondoo, alafu madhara imetokea na umepatia jirani yako, alafu akwambia ai, sijui alienda wapi huyo punda, ama alipotea, ama apatikane ameumia, ama kitu imefanyika. Tunaambiwa hapa sasa itabidi kiapo kuchukuliwa kuthibitisha kama huyu hakika hana hatia ama ako na hatia. Bwana asifiwe. Sababu hakuna ushahidi, hakuna mtu aliona akiibiwa, hakuna mtu aliona nini imefanyika. Hawa wawili tu ndio wameleta mashtaka. Huyu anasema nilimpa punda, sasa anasema amepotea. Sasa hawa wawili wataletwa, sababu hakuna ushahidi. Tunaambiwa kwamba kiapo ndio itachukuliwa kati ya hawa wawili. Wewe simama hapa na wewe simama hapa. Wewe unasema ulimpatia na huyu anasema iliibiwa ama ajui mahali ilienda. Kwa hivyo sasa kile itafanyika ni kiapo itachukuliwa kuthibitisha kama huyu hakika ako na hatia ama hana hatia. Bwana asifiwe. Sababu hakuna mtu mwingine alikuwapo, sasa itabidi huyu mtu aape kwa Mungu kama kweli ni yeye ameiba ama sio yeye. Bwana apewe sifa. Na akishatoa hiyo kiapo, akishaapa, basi mwenye amepoteza punda ataambiwa kubali hiyo kiapo. Bwana apewe sifa. Na iwe hivyo, na hiyo mambo iishie hapo. Huyu ameapa hajachukua, kwa hivyo iishie hapo. Bwana apewe sifa. Lakini kama aliibiwa kwake, ni lazima alipe yeye mwenyewe. Na tunaambiwa tena patakuwa na kiapo cha Bwana katikati ya watu hawa wawili kwamba alipeleka mkono wake kutoa mali ya mwenziwe, na mwenyewe atakubali hayo wala hatalipa. Sababu unajua unaweza pea mtu kitu na yeye mwenyewe afiche. Ulimpatia sufuria nzuri apike nayo Christmas, na akaona hii sufuria labda haichomi chakula kama yake. Alafu ulipokuja kuchukua akasema ai, hata sijui ilienda wapi, labda wageni kuna mmoja alibeba akaenda nayo, lakini umeficha ndio wewe ukipika chakula haiungui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika jambo kama hiyo, ndio umepewa na mtu lakini unataka kuiba, itachunguzwa kama kweli wewe umeiba ama haujaiba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaambiwa itakuwa hivyo. Lakini kwamba iliibiwa mnyama huyo, sharti amlipe yule mwenyewe. Kama iliibiwa ikiwa kwako, basi lazima wewe utalipa, kwa sababu ulipatiwa na akaibiwa akiwa mkononi mwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ulipe, sababu kulikuwa na uzembe, haukuchunga mali ya mwenzako. Kwamba aliraruliwa na mnyama mkali, basi na amlete uwe ushahidi Hatalipa kwa ajili ya mnyama aliyeraruliwa. Kwa hivyo kama mnyama alichukuliwa na simba ama mnyama mwingine na fisi, basi leta mzoga uoneshane, ndio hii alikuwa amekulwa. Bwana apewe sifa. Basi hatalipa chochote. Hebu na tuendelee.
Na rĩrĩ, mũndũ angĩgwatio nyamũ o na ĩrĩkũ nĩ mũndũ ũngĩ, nayo yone ũũru kana ĩkue, na mwene yo akorwo atarĩ ho, ndarĩ hingo atakamĩrĩha. No rĩrĩ, mwene yo angĩkorwo arĩ ho, hatikagĩa irĩhi. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩngĩkorwo nĩ ya gũkomborithio ĩkarutĩrwo mbia-rĩ, ndĩkarĩhwo nĩ ũndũ nĩyoneire mwene yo mbia.
Ati mtu akiazima mnyama kwa mwenziwe naye akaumia huyo mnyama au akafa mwenyewe asipokuwapo, lazima atalipa. Kama huyo mwenyewe alikuwapo pamoja na mnyama wake, hatalipa. Kama ni mnyama aliyeajiriwa, alikwenda kwa ajili ya ujira wake. Kwa hivyo ukichukua mnyama wa mwenyewe, nipe nisaidie na mnyama wako nifanye kazi, na huo mnyama kitu imfanyikie, basi utalipa. Bwana asifiwe. Sababu mwenyewe hakuwa. Lakini kama mwenyewe yuko hapo pamoja nawe na umechukua ng'ombe wake akusaidie kwa kazi, na huyo ng'ombe aumie na mwenyewe yuko hapo na wewe na mnaona ameumia mkiwa pamoja, basi hautamlipa. Bwana asifiwe. Na kama ulikuwa umemchukua kwa sababu ya kazi, ulikuwa umehaya huyo mnyama kwa sababu ya kazi, umelipa ili akufanyie kazi na aumie, basi hautalipa sababu ulikuwa umeshahaya, umechukua mnyama mwenyewe, umemlipia afanye hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hautalipa chochote. Yaani ni kama kila jambo ambayo inaweza fanyika katikati ya wanadamu, Mungu alikuwa anaangalia. Bwana asifiwe. Kila jambo ambayo inaweza fanyika katikati ya hawa watu, huyu anaweza kukukosea hivi, huyu anaweza kukufanya hivi, hii inaweza leta hivi. Sababu kumbuka, watu wanaweza chukiana ikiwa fulani amekuibia na kesho bado ameibia mwingine na mwingine na hakuna kitu inafanyika. Bwana asifiwe. Lakini ilibidi kuwe na sheria ambayo watu hawatawaonea wengine. Wewe kitu kikufanyikia ama jirani amekufanyia jambo fulani, kuna mahali unaweza enda uripoti. Bwana asifiwe. Na hakika sheria itachukua mkondo wake na utalipwa kile kimepotea ambacho ni chako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu sasa tuendelee 16 to 17.
Ningĩ mũndũ angĩoha mũirĩtu ũtorĩtio, nake akome nake, ndarĩ hingo atakaruta rũracio amũgũre atuĩke mũka. Na rĩrĩ, ithe wa mũirĩtu angĩrega o kũrega atwarwo nĩ mũndũ ũcio, o na hĩndĩ ĩyo ndarĩ hingo atakaruta mbia o ta ũrĩa ingĩracio mũirĩtu akĩgũrwo.
Ati mtu akimshawishi mwanamwali aliyeposwa na mume na kulala naye, lazima atatoa mahari kwa ajili yake ili awe mkewe. Ikiwa baba yake huyo mwanamwali atakataa kabisa kumpa, atalipa fedha kama hesabu ya mahari ya mwanamwali ilivyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hapa kwamba vitendo viko na matokeo. Kuna wajibu ya kibinafsi katika masuala ya mahusiano. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwanaume lazima alipe mahari kwa sababu amechukua msichana ambaye alikuwa labda anafaa aolewe. Bwana apewe sifa. Na huyu kijana akakuja akamdanganya akalala naye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lazima huyu kijana alipe mahari ya huyo msichana. Bwana asifiwe. Si ati alipe mahari na atakuwa bibi yake, sababu baba ya msichana anaweza kukataa. Bwana asifiwe. Aseme hapana, sitaki huyu msichana wangu aolewe na huyo kijana mwenye tabia mbaya. Bwana apewe sifa. Na baba akikataa, bado yule lazima alipe mahari. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii family italipwa mahari kamilifu. Bwana apewe sifa. Kama mahari ilikuwa ni ng'ombe fulani na mbuzi fulani watolewe, watakuja watolewe. Bwana asifiwe. Na huyu baba bado amekataa, amesema hapana, sitaki huyu mtoto wangu aende kwa hiyo family. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo fedha italipwa, fedha ambayo ni ya msichana aliye bikira. Bwana apewe sifa. Na hiyo itabidi wazazi walipe. Bwana asifiwe. Na tunaona katika sheria kama hiyo inabidi wazazi Kuwa involved katika maisha ya watoto wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hautakuwa tu wewe ni mzazi na anake wako na huko wanacheza na anake wengine. Bwana asifiwe. Utakuwa kama mzazi kila wakati unataka kuchunguza watoto wako wanafanya nini. Itakufanya wewe kama mzazi kuwajibika. Bwana asifiwe. Usizembee katika kazi yako kama mzazi. Ati wanawake wako utembee alafu wanarudi usiku. Bwana asifiwe. Hujui ni wapi wanaenda, ni nani wako nayo. Sababu kama hautawachunga itakugharimu. Bwana asifiwe. Sababu utaona baba fulani amekuja kwako, wazee wamekuja wamepiga mlango nini? Wanataka mahari. Mtoto wako amefanya hivi. Kwa hivyo mahari inatakikana. Ulipe mahari. Haya, kidogo tena after a few months tena usikie tena kuna mahari nyingine umelipa. Bwana asifiwe. Kama mzazi, unless wewe ni tajiri sana, Bwana asifiwe. Itabidi ushike kijana wako ukae naye chini umwambie hivi ndivyo watu wanafaa kuishi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtoto wako kama hana tabia nzuri itagharimu familia. Familia itakuwa inapoteza fedha. Bwana asifiwe. Unaweza fikiria umelipa mahari mara tatu na kijana wako bado hajaoa. Na umelipa mahari mara kama tatu hivi. Kwa hivyo inakubidi ama inakulazimu uwe involved. Bwana asifiwe. Na tumeona hata hizi sheria za mbeleni inakubidi pia uwe involved katika mali yako, kondoo wako. Bwana asifiwe. Kama ni kitu ya mwingine inakubidi uichunge. Au mtu atakupatia punda wake uweke hapo, wewe uende ulale. Itabidi uchunge. Bwana asifiwe. Sababu ikipotea ni wewe utalipa. Hata itabidi uchunge kondoo wako, sababu wakivuka waende wakule kwa shamba ya mwenyewe, wewe ndio utalipa. Bwana asifiwe. Itabidi tena uchunge, wameshika mwizi kwako, uende ukataze msimuue, wacha tumpeleke mbele, sababu akiuawa wewe ndio utalipa. Bwana apewe sifa. Sababu hawa kumbuka, hata kama ni wezi na nini, but ni the same, bado wao ni Israel, wao bado ni familia yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inabidi watu kuangalia na kujua vile kunaenda. Na hizi sheria Mungu aliwapatia hakika zilikuwa ni sheria ambazo zilifanya, haikuwa tu ati sababu mtu amekosea apigwe au amalizwe. Kulikuwa na njia ya kumrudisha ili yule mtu awe wa kuishi pamoja na watu tena. Bwana asifiwe. Sababu tumeona mwizi akishikwa ndio hana pesa ya kulipa kile aliiba, achukuliwe awe mtumwa. Sababu kumbuka tuliona unaweza, na mtumwa anafaa kufanya kazi miaka ngapi? Kama tunakumbuka. Ha? Ha? Bwana asifiwe. Anafaa kuachiliwa mwaka wa 7. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona wewe kama umeiba utaenda sasa ili ulipe mwenye umeibia, uende umfanyie kazi miaka 7, miaka 6. Bwana apewe sifa. And then the seventh year umeachiliwa. Na akikuachilia kuna ile tena atakupatia ili uende uanze maisha yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwizi hakuwa kama vile siku hizi, sababu ule ameiba hata kazi hawezi pata. Angalia mtu ametoka jela, hata akienda kuapply mahali wanaenda, inasemekana ati certificate of good conduct, na mwenye anaajiri akiona huyo alikuwa jela anakataa kumwajiri. Bwana asifiwe. Ambayo sasa huyo mtu ataishi vipi? Bwana asifiwe. Ni kama tena anasukumwa arudi katika maisha ya wizi. Bwana asifiwe. Lakini tunaona hapa kuna njia ya kuwarudisha hawa, ya kurudisha huyu jamaa akitoka pale anatoka akiwa na adabu. Na anajua nikiiba tena it's another 7 years nikifanya kazi kwa mtu. Bwana apewe sifa. Nakumbuka anapofanya kazi pale pia kuna vile anajifunza. Na hata inafika mahali labda anakataa, anasema baada ya hiyo miaka sitaki kutoka hapo, wacha niendelee kufanya kazi. Anatobolewa sikio na anafanya huko miaka yake yote. Bwana apewe sifa. Haya, tuingie 18:20.
Ndũkanareke mũndũ-wa-nja mũrogi atũũre muoyo. Mũndũ o na ũrĩkũ angĩgwata nyamũ ndarĩ hingo atakooragwo.
Amen. Ati mtu asimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa hivyo ni muhimu tena wanapatiwa umuhimu ya kuepuka na mazoea yanayohusisha mambo ya uchawi au matumizi ya nguvu zisizo za asili mbali na Mungu. Bwana asifiwe. Mtu yoyote ambaye ako na mambo ambayo ni ya asili, mambo ambayo haijatokana na Mungu, anaomba maroho, Bwana apewe sifa, basi afai kuishi katikati ya wana wa Israeli. Bwana anawakataza kusiwe na mchawi katikati yenu.
Sababu kuna umuhimu ya kuondoa wale ambao wanafunza kinyume na yale Mungu anafunza. Bwana asifiwe. Sababu Bwana anawaambia wamfuate yeye. Na sasa kuna mwingine naye analeta maroho mengine, maroho ambayo sio ya Mungu pale katikati. Na adhabu ilikuwa ni kifo. Bwana asifiwe. Adhabu ilikuwa ni kali kama unahusika na mambo ya uchawi. Kwa hivyo walikuwa wanafaa waepuke na uaguzi na uchawi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ibada ile inafaa kuwa katikati ya wana wa Israeli ni ibada ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Kama ni kuomba, ni kuomba Mungu peke yake. Kama ni kuabudu, ni kuabudu Mungu peke yake. Bwana apewe sifa. Usiwe na ati kuna kuabudu Mungu na hapa kuna mambo ya uchawi. Hiyo walikatazwa, wakaambiwa hapana, ukiwa na mchawi muondoeni, mmalize. Alafu 19 soma.
Mũndũ o na ũrĩkũ angĩgwata nyamũ ndarĩ hingo atakooragwo.
Amen. Ati mtu awaye yote alalaye na mnyama sharti atauawa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna mipaka ambayo imewekwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mipaka ambayo imewekwa. Kulala na wanyama ilichukuliwa kama ni ukiukaji mkubwa wa mipaka ambayo Mungu ameweka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anayezini na mnyama lazima auawe. Lazima aondolewe katikati ya wana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Hakubalishwi kuishi katikati ya Israeli. Bwana apewe sifa. Yoyote ambaye zini au kulala na wanyama lazima auawe. Bwana apewe sifa. Nataka tukumbuke ni wapi wana wa Israeli wanaelekea. Wametolewa Misri na Mungu anawapeleka Canaan. Canaan ni wapi? Kule kuna Waamori. Bwana apewe sifa. Canaanites. Hawa watu ambao wanaishi Canaan, kule wana wa Israel wanaenda, ni watu ambao wamekuwa na miaka mingi, over 400 years, dhambi zao zikienda zikizidi. Bwana asifiwe. Na Bwana alisema dhambi zao zikikamilika, zikiwa nyingi, ndio watakuja awatoe kwa nchi yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa wana wa Israel wanaelekea katikati ya watu ambao wameshakuwa na dhambi imefika kiasi. Bwana asifiwe. Dhambi yao imechemka, imepita kiasi. Kwa hivyo mnaenda na mtaingia kule, ndio mtawafukuza na mtaishi pale, lakini hawa watu ndio watakuwa wamewazunguka. Bwana asifiwe. Na hawa ni watu ambao hutenda aina yote ya dhambi ambayo iko chini ya jua. Bwana asifiwe. Ni watu ambao wanaabudu sanamu. Ni watu ambao hata labda wanalala na wanyama. Ni watu ambao wanatenda aina yote ya dhambi. Bwana apewe sifa. Na hawa wana wa Israeli wataenda na wakuwe katikati ya hao watu. Kwa hivyo ilibidi Mungu awafunze mambo ambao wanafaa kuepukana nayo. Bwana apewe sifa. Lazima wangefunzwa mapema, sababu vijana watakumbuka, hata vijana wako utoka wanakuja na kwamba, lakini si watu wengine wanafanya hivyo. Bwana asifiwe. Na si bado hata wale wengine, kwa nini wale hawakatazwi? Which means wana wa Mungu wataona haya mabaya yakitendeka kule nje. Bwana asifiwe. Wanakwenda nchi ambayo ilikuwa imejaa kila aina ya dhambi. Bwana apewe sifa. Hawa watu wa Kanaan walikuwa ni wapotovu. Wamefika kiwango cha Mungu kuwatupa nje ya nchi yao. Na ndio sababu wana wa Mungu wanapelekwa Kanaan, ili Kanaan wale wako kule waondolewe, Israel wachukue hiyo nchi. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona mpaka waleo wanapigwa sababu ya kuchukua hiyo nchi. Bwana apewe sifa. Bado watu wanawaingilia wakisema hapana, huku sio kwenu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wamebebwa na wanapelekwa katikati ya watu ambao ni wenye dhambi. Jirani zao watakuwa ni wenye dhambi. Bwana asifiwe. Watoto wao wakienda watakuwa wakiona watu wanaabudu sanamu. Watakuwa wakiona watu ambao wanafuata uchawi. Bwana asifiwe. Watu ambao wanatenda aina zote za dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni lazima Mungu awawekee mpaka. Hapa ndio mnaweza fika. Hivi ndio mnafaa kutenda. Bwana asifiwe. Sababu hawa ni watu wa Mungu. Na ni lazima njia zao ziwe tofauti na zile njia ambazo ziko kule nje za wenye dhambi. Bwana apewe sifa.
Umefika ngapi?
Sasa niko 20. Mũndũ ũrĩa ũkarutĩra ngai ingĩ igongona tiga o Jehova wiki nĩamũrwo wa kũninwo biũ. Ndũkaneke mũndũ wa kũngĩ ũũru kana ũmũhinyĩrĩrie, nĩ ũndũ o na inyuĩ nĩmwatũire bũrũri wa Misiri mũrĩ andũ a kũndũ kũngĩ. Ndũkananyarire mũka wa ndigwa o na ũrĩkũ kana mwana wa ngoriai. Na rĩrĩ, ũngĩmanyarira na ũndũ o na ũrĩkũ, nao mangaĩre-rĩ, ndirĩ hingo itakaigua gũkaya kwao, njinwo nĩ marakara, ndĩmũũragithie na hiũ cia mbaara, o nao atumia anyu matuĩke ndigwa, o na ciana cianyu ituĩke cia ngoriai.
Amen. Ati, oh, hebu kwanza hata kabla tuingie hapo, hebu soma tu hapo Genesis 15:16.
Na rĩrĩ, mbeũ ĩyo yaku ĩgacoka gũkũ hĩndĩ ya rũciaro rwao rwa kana, amu rũruka rwa Amori rũtirĩ rũrakinyia waganu waruo harĩa ho.
Amen. Ati na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hajatimia uovu wa Amori bado. Hapa ni Mungu akiongea na Abraham kuhusu ile dhambi ambayo iko kule Canaan. Bwana apewe sifa. Ati watarudi sababu bado haijatimia dhambi zao. Hebu soma hapo Deuteronomy 12:31.
Wee-rĩ, ndũkanahoe Ngai waku ũguo, nĩgũkorwo ndũrĩrĩ icio itũire ciĩkaga ngai ciacio maũndũ mothe marĩa marĩ thahu mathũũrĩtwo nĩ Jehova, tondũ onao ariũ acio o na airĩtu acio nĩmacinagĩra ngai icio ciacio na mwaki.
Ati usimtendee kama haya Bwana Mungu wako, kwani kila yaliyo machukizo ya Bwana ayachukiao yeye wameifanyia miungu yao. Kwa maana hata wana wao na binti zao huiteketeza hiyo miungu, sorry, teketezea hiyo miungu yao ndani ya moto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hayo ni yale mabaya yanatendwa katika nchi wana wa Israeli wanaelekea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kule hakuna dhambi, haiko kule. Kuna ibada ya sanamu, kuna uchawi, kuna kutolea tambiko miungu mingine, kuna uasherati, kuna kutoheshimu wazazi, wizi, uuaji, uongo, wivu. Bwana apewe sifa. Kuna aina yote ya mabaya ambayo inatendeka kule ambako wana wa Israeli wanaelekea. Na kwa hivyo lazima Mungu angeweka ukuta ama aweke fence around watoto wake ili wasitende kama wale watu wa Canaan. Bwana asifiwe. Na tukiangalia hata siku ya leo tuko kanisani na kuna mafunzo ambayo tunajifunza tunaposoma Biblia. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo tunafunzwa tunapoangalia mambo ya Mungu. Tunaona kwamba kuna dunia na kuko na uokovu. Bwana asifiwe. Na watoto bado watatoka kule nje na jirani zao ni watu ambao wameruhusiwa kutenda haya mabaya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo as a parent, ni vipi mtoto wako anaweza shikilia na afuate njia ambayo inafaa na majirani wake ni wachafu? Bwana apewe sifa. Sababu watoto wako kule wanaenda kucheza, wale wanaenda kucheza nao, wao wameruhusiwa kila kitu. Bwana apewe sifa. Kuna wengine hata huwa wameruhusiwa mapema sana kuanza kunywa pombe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, je, watoto wako watashikaje neno? Ni tuanze mapema kuwafunza. Bwana asifiwe. Sababu the only thing unaweza fanya ni umfunze ukweli, wachana naye atasimama kwa ukweli. Bwana asifiwe. Lakini tusipowafunza, tusipowaambia, tusipokuwa proactive, Bwana asifiwe, kama wazazi na kuwaachilia ati labda watapata njia yao, kuna wale watawaonyesha njia, na ile njia wataonyeshwa nje haitakuwa njia nzuri. Bwana asifiwe. Na mwishowe itakugharimu wewe kama mzazi. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo ni vyema tusichoke kunena, tusichoke kufunza. Bwana asifiwe. Tusichoke kuambia hii ni makosa, tenda hii. Hii sio njia nzuri, hii ndio njia nzuri. Bwana asifiwe. Sababu wewe usipomfunza, kuna yule atamfunza na kuna yule yuko tayari kumfunza. Ona vile kumeingia hata madawa ya kulevya katika nchi yetu. Ona vile kumeingia hata mambo ya ulevi katika nchi yetu. Bwana apewe sifa. Na imekuwa ni kama kitu ya kawaida. Kumekuwa na hata mambo ya usharati ambayo umeingia kwa vijana na imekuwa ni kitu ya kawaida. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama mzazi ukinyamaza ukisema ai honokio ne wakwa tu, wewe unasoma Biblia yako, unafunga, unalala, unaomba. Kumbuka uko na kazi, responsibility juu hata ya huyo mtoto. Bwana asifiwe. Nena naye, mpe neno. Endelea, inawezekana ni kama haiendi mahali, lakini mwishowe atakumbuka ile neno umempatia. Na atasimama na hiyo neno, ataangalia jambo fulani aseme, mimi sio wa hii. Siwezi shiriki katika hii jambo. Bwana asifiwe. Na ataondokea hiyo jambo. Kumbukeni Joseph alitoka kwa baba yake. Kuna yale alifunzwa kwa nyumba ya baba yake. Bwana asifiwe. Na akatoka akachukuliwa akaenda Misri. Akiwa Misri hana ndugu zake pale, hana baba yake pale, lakini whatever alikuwa nayo ndani ya moyo wake haingemruhusu kutenda mambo mengine. Bwana asifiwe. Hata alipojaribiwa hakuingia kwa mtego. Bwana apewe sifa. Sababu kuna jambo ilikuwa ndani yake kujua kwamba hii haifai. This is wrong, this is right. Bwana apewe sifa. Na alisimama hivyo na akawa kijana ambayo hakika alimpendeza Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Nasi pia tujue tunaishi na tumezingirwa na jirani zetu wengi ni watu hawaamini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema ndugu na dada tushike kila jambo ambalo tunafunzwa na tuna put into practice. Haya, hebu endelea tu hapo kutoka endelea sasa. Anzia 21.
Ndũkaneke mũndũ wa kũngĩ ũũru kana ũmũhinyĩrĩrie, nĩ ũndũ o na inyuĩ nĩmwatũire bũrũri wa Misiri mũrĩ andũ a kũndũ kũngĩ. Ndũkananyarire mũka wa ndigwa o na ũrĩkũ, kana mwana wa ngoriai. Na rĩrĩ, ũngĩmanyarira na ũndũ o na ũrĩkũ, nao mangaĩre-rĩ, ndirĩ hingo itakaigua gũkaya kwao, njinwo nĩ marakara, ndĩmũũragithie na hiũ cia mbaara, o nao atumia anyu matuĩke ndigwa, o na ciana cianyu ituĩke cia ngoriai.
Ati mtu atakaye mchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa yeye Bwana pekee yake na aangamizwe kabisa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yoyote atakayechinjia sadaka Mungu mwingine isipokuwa Mungu pekee, basi anaambiwa kwamba aangamizwe kabisa. Kumbuka hata kile Elijah alifanya alipokuwa pale na wale, ikawa kwamba wanaomba Baal. Bwana asifiwe. Baada ya kuprove ya kwamba Mungu ndiyo Mungu, aliagiza wote waangamizwe. The prophets of Baal. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Wanaomba Mungu mwingine, kwa hivyo ikawa waangamizwe. Na 21 tunaambiwa usimwonee mgeni wala kumtendea jeuri, kwa kuwa ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Kwa hivyo usidhulumu mgeni. Mtu ambaye amekuja kuishi katikati yako usimdhulumu. Wewe sio wetu uanze kumdhulumu. Kumbuka ati hata wewe pia ulikuwa mgeni kule Misri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sababu wao walikuwa Misri na kule Misri walikuwa ni wageni, kwa hivyo hata hao wanaambiwa wakubalishe wageni katikati yao. Bwana asifiwe. Wala msimtese, maana nanyi pia mlikuwa wageni nchi ya Misri. Kwa hiyo watendee wema ambao sio damu yenu. Bwana asifiwe. Wakiwa ni wageni, usipende tu wale wanakupenda, penda hata hao wageni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo waruhusu hata wakiwa miongoni mwenu, msiwadhulumu. Bwana asifiwe. Na tukiona haya mambo ambayo Israel wanafundishwa, hakika hawafunzwi kuangamiza wengine sababu sio wao. Wanafunzwa hata kama sio wenu na yuko hapa, usimdhulumu. Wewe kumbuka pia ulikuwa mgeni siku fulani. Alafu tena wanaambiwa ati usimtese mjane yoyote aliyefiwa na mumewe wala mtoto yatima. Usitese yatima au mjane, an orphan ama widow. Bwana apewe sifa.
Ukiwadhulumu watalia. Bwana asifiwe. Ukidhulumu huyo widow ama huyo yatima, ati sababu mume wake alikufa, mumnyang'anye mali yake, ama huyu baba yake hayuko, mwanze kumdhulumu. Bwana apewe sifa. Sababu hana wazazi wa kumtetea, mnamdhulumu huyo yatima. Bwana apewe sifa. Huyo yatima atalia. Bwana asifiwe. Ati usimtese mjane yoyote aliyefiwa na mumewe, wala mtoto yatima. Ukiwatesa watu hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake zenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. Bwana apewe sifa. Wanaambiwa msitese, sababu mkiwatesa yatima na wajane watalia. Bwana asifiwe. Na Bwana anasema mimi nitasikia kilio chao na hasira yangu itawaka. Bwana apewe sifa. Na nitawaua ninyi kwa upanga, na wake zenu watakuwa ni wajane. Bwana asifiwe. Na watoto wenu watakuwa yatima. Ati hawa ni wanyonge. Bwana asifiwe. Na Mungu anapeana sheria ya kulinda hata wajane na yatima. Bwana asifiwe. Ni kama wanaambiwa Israeli, ukipata hapa kuna yatima, kwanza hata shema we hau. Bwana asifiwe. Asije akalia juu yako. Huyo widow asilie sababu yako, sababu Mungu yuko tayari kusikia kilio chako, na atashuka kuangalia nini nalilisha huyu yatima, nini nalilisha huyu mjane. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapo wanafunzwa, hata kama mtu hana wazazi msimuingilie. Na tukiangalia katika tamaduni nyingi, hata hapa katika Kenya, tunaona kwamba amebaki mjane, brothers wameingia mbio sana na wamedharau kila kitu na wamekimbia, wamemaliza kila, hata yeye saa zingine anafukuzwa kutoka kwa hiyo nyumba. Bwana asifiwe. Lakini Israeli wanaambiwa msimdhulumu. Bwana apewe sifa. Msimdhulumu huyo mjane. Lakini tukiangalia tamaduni nyingi unaona watu wanawadhulumu, na huwezi jua ni kwa nini, labda wanapigwa baadaye, sababu kilio chao Mungu ukisikia. Bwana asifiwe. Wanaweza kuwa ni wengi wanalia kwa hiyo mji ama katika hiyo county ama katika hiyo nchi, na Bwana apewe sifa. Labda wote wako wengi ni kulia, wanalia, na ujui ni pigo gani itashuka pale sababu ya kilio cha wajane na yatima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni bora kuwatunza na kuwatendea mema. Ati ukiwatesa hao katika neno lolote, nao wakanililia mimi, hakika yangu nitasikia kilio chao, na hasira yangu itawaka moto, nami nitawaua ninyi kwa upanga, na wake wenu watakuwa wajane na watoto wenu mayatima. 25. Umesoma 25? Hatusoma.
Na rĩrĩ, ũngĩohorera mũndũ o na ũrĩkũ mbia wa andũ akwa arĩa mwĩ nao, tigaga gũtinda ũkĩmũrandũra kana ũmwĩtagie uumithio wa mbia icio. Ũngĩthiĩ na nguo ya mũndũ o na ũrĩkũ atĩ nĩguo ũkamĩkũũra kũrĩ we-rĩ, nĩũkamũcokeria nguo ĩyo mũthenya o ro ũcio riũa rĩtanathũa. Nĩgũkorwo nguo ĩyo iki noyo arĩ nayo ya kwĩhumba, na nĩyo ahumbaga mwĩrĩ wake nayo. Rĩu-rĩ, kaĩ agagĩkomera kĩ? Na nĩgũgakinya atĩrĩ rĩrĩa akangaĩra, no kũigua ngamũigua, nĩ ũndũ niĩ ndĩ wa tha.
Amen. Ukimkopesha mtu aliye maskini katika watu wangu walio pamoja nawe, usiwe kama mfano wa mwenye kumdai, wala hutamwandikia faida. Kwa hivyo kama mtu amechukua, umempatia Mwisraeli mwingine, ati umemkopesha, akikulipa si ati akulipe na interest. Ulimpatia 100 unamwambia ukirudisha rudisha 150. Bwana asifiwe. Usiweke interest. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukimpatia, usiwe kama wale wengine ambao ukopesha wengine. Ati ikiwa wewe kwa njia yoyote wapokea nguo ya jirani yako rehani, lazima utamrudishia mbele ya jua kuchua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama umechukua nguo ya mtu ati amekuambia nitakurudishia pesa, ukamwambia haya, leta hii koti, ukileta na mimi nitakurudishia koti yako. Bwana apewe sifa. Anaambiwa Usikae nayo mpaka usiku, sababu kunaenda kuwa usiku. Huyo jamaa labda hiyo koti peke yake ndio akijifunika anasikia joto usiku. Bwana asifiwe. Hana kitu kingine ya kujifunika naye, na wewe umekaa nayo ukisema akileta pesa yangu ndio nitamrudishia. Bwana asifiwe. Israel wanaambiwa msifanye hivyo, ati maana hiyo nguo ni kifuniko chake, hiyo peke yake ni nguo ya ngozi yake. Je, atalalia nini? Itakuwa hapo atakaponililia mimi nitasikia, na kwa mimi kwa kuwa mimi ni mwenye rehema. Bwana asifiwe. Umechukua koti yake, unaambiwa mrudishie kabla usiku haijafika. Kumbuka yeye ndiye ako na pesa yako. Bwana apewe sifa. Wewe ndio, yani ni pesa ni zako, anafaa kukulipa. Hata unaweza ambia watu huu mtu ako na pesa yangu, lakini Bwana anasema mrudishie koti yake, sababu hana kitu ya kujifunikia nayo usiku. Bwana asifiwe. Usipomrudishia atalia, na akinililia nitamsikia, na mimi ni Mungu mwenye rehema. Bwana apewe sifa. Ni kama kusema Mungu atampigania hata kama yeye ndiye anadaiwa pesa. Bwana asifiwe. Ushaona vijana wakicheza, kunaweza kuwa na vijana wakubwa na wengine ni wadogo, hata wanaweza kuwa ni brothers kwa nyumba moja, na wanacheza, na katika mchezo yao ifanyike ya kwamba huu mmoja labda amuumize mwingine au achukue ile ambayo ni ya mwingine. Bwana asifiwe. Ule mdogo labda amenyang'anywa kitu, na huyo mdogo mara moja uone ameanza machozi, ameanza kulia. Bwana asifiwe. Mara mingi utaona hawa wakubwa ukimbia kujaribu kumnyamazisha, shh, nyamaza, hata arudishiwe kile alikuwa amenyang'anywa, ambe shika basi. Bwana asifiwe. Kwa nini? Sababu hiyo kilio ikivuka ifike jikoni mahali mama yuko, mama akuje atatandika hao wakubwa, sababu wamelilisha huyo mdogo. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona Bwana anatuambia kile Israeli wanaambiwa hapa, asilie huyo ambayo umechukua koti yake, akilia nitasikia kilio chake. Bwana asifiwe. Na mimi ni Mungu wa rehema. Yaani anaambia Israel, mimi ni Mungu wa rehema. Bwana asifiwe. Ndiyo makosa ni yake, lakini bado nitamsikia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe usiache yeye alie. Bwana asifiwe. Mrudishie. Ndiyo ako na pesa yako, lakini hiyo usiku mpatie kitu ya kujifunika. Usiache alie, sababu huyo labda atakaa pale kwa baridi akisema yeye mwenyewe labda hana pesa ya kulipa, aanze kulilia Mungu wake, labda aanze kuona ni kama maisha yake haifai. Bwana asifiwe. Hana kitu ya kujifunika, hana pesa za kulipa, na mwenye alichukua koti yake amekaa nayo hatamrudishia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ni kama Bwana anawafunza wana wa Israeli, hata kama ndio kuna sheria, lakini pia kuwa mtu, kuwa binadamu kwa ndugu yako au kwa dada yako. Bwana asifiwe. Kuna hali pia ile kuwa na utu ndani yako, sio kusema mpaka alipe ndio kuwa na utu. Jiulize, hebu jiweke in their shoes. Ni kama ndio Bwana anasema usiku atalalia nini? Wewe jiulize mwenyewe. Bwana asifiwe. Hiyo ndio yake ya kujifunika. Nini atajifunika nayo usiku ikiwa utakaa na koti yake? Atakuwa kwa uchungu na atalia. Bwana asifiwe. Na akilia lazima nitamsikia. Bwana asifiwe. Kama vile wengine wetu pia, kuna vile ulilia na Mungu akakusikia. Kuna wakati ulilia na Mungu akasikia kilio chako. Kuna wakati uliona ni kama dunia imekuingilia, watu wameturn against you. Bwana asifiwe. Hakuna anayekusaidia, hakuna anayekupatia mkono, na ukalia na Mungu akakusikia. Kwa nini? Yeye ni Mungu wa rehema. Bwana asifiwe. Na atasikia kilio cha watu wake. Hata siku ya leo kama uko na jambo na umeenda mbele zake na umelia, atasikia kilio chako. Bwana asifiwe. Sababu yeye ni Mungu wa rehema. Na anaambia Waisraeli, chungeni, sababu ni lazima nitasikia kilio chao. Atasikia kilio cha yatima, atasikia kilio cha mjane, watu ambao ni wanyonge, hawana nguvu, hawawezi kujilipizia. Bwana asifiwe. Hawana mali ya kupigana, hawawezi kukupeleka kotini sababu hawezi afford kuchukua lawyer. Bwana apewe sifa. Hawezi kukuingilia sababu yeye hana support. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa ni wanyonge, na Mungu kuna vile ameweka sheria kulinda hao wanyonge. Bwana asifiwe. Wasionewe, watu wasiwadharau, watu wasiwadhulumu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama ni mnyonge na uko pale Israel, kuna vile sheria imewekwa ikutunze. Bwana asifiwe. Ni kama sheria, it is working for you, not against you. Bwana asifiwe.
Na wewe ni mnyonge, unapewa option, haya hapa ingia basi, fanya kazi hii miaka, alafu after that hata mwenye amekupatia kazi atakuongezea mali akikwambia uende zako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haikuwa ni kumalizana, kuumizana, lazima kuwe na utu pale. Bwana asifiwe. Lakini ubaya wa wanadamu ni kwamba sisi huona ni kama because I'm right, I'm right. Bwana asifiwe. Na lazima ule asikie uchungu sababu amenikosea. Bwana apewe sifa. Ati tumefika ngapi? Oh. Hebu soma hapo 28.
Ndũkanarume Ngai ona kana ũrume mũnene wa andũ anyu. Ndũkanaikare mũno ũtandutĩire maciaro ma irio ciaku iria ũingĩhĩirwo nĩcio, ona indo ciaku iria ũnyuaga. Irigithathi o rĩothe rĩa ariũ aku nĩrĩo ũkahe rĩtuĩke rĩakwa. Na ũguo noguo ũgeka ũhoro-inĩ wa ng'ombe ciaku ona mbũri ciaku. Rĩgaikara mĩthenya 7 na nyina, na mũthenya wa ĩnana nĩguo ũkarĩhe. Na inyuĩ nĩmũgatuĩka atheru aamũrĩre niĩ mwene, tondũ ũcio mũtikanarĩe kĩrembuĩ kĩrĩa kĩrĩkĩire werũ, no nĩmũgagĩikĩria ngui.
Ati 28 yasema usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Bwana asifiwe. Usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Bwana asifiwe. Usitukane Mungu na usimlaani mkuu wa watu wako. Chunga unachosema kuhusu Mungu, usimlaani, usimtukane. Bwana asifiwe. Chunga pia unachosema kuhusu viongozi. Bwana asifiwe. Ndio ni kiongozi, lakini tunaambiwa usilaani huyo kiongozi. Bwana apewe sifa. Chunga kile unasema kuhusu huyo kiongozi. Chunga vile unasema kuhusu Mungu. Hata kama uko na hasira, hata kama unaona mambo imeenda vipi, chunga kinywa chako kulaani ama sorry, kutukana Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kile kinatoka kwa kinywa chako chunga sana. Afadhali ufunge, hata kama utashika na mkono, kataa. Na tena usilaani viongozi wa nchi. Bwana apewe sifa. Viongozi pia usiwalaani. Kama mtumishi wa Mungu, kama mtu wa Mungu. Israeli ndio wanaambiwa, kumbuka Israeli wamechaguliwa kama watu wa Mungu, na wanaambiwa msiwe wa kusema hivi. Bwana asifiwe. Sababu kuna vile Bwana anataka hii nchi iende, kuna vile anataka hii nchi iwe tofauti na wengine, na anasema msilaani. Na hebu tuangalie example katika kitabu cha Acts 23, Matendo ya Mitume 23, Matendo ya Mitume 23. Hebu anza tu kutoka 1 mpaka 6, mpaka yeah, 1 mpaka 5.
Nake Paulo agĩkũrĩra athuri a kĩama maitho, akĩmera atĩrĩ, ariũ a baba, niĩ-rĩ, ndũire nyonagwo nĩ Ngai ndĩ na thamiri ĩtarĩ ũcuke nginya o ũmũthĩ. Nake Anania mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene agĩatha andũ arĩa maarũngiĩ hakuhĩ nake atĩ mamũgũthe kanua. Hĩndĩ ĩyo Paulo akĩmwĩra atĩrĩ, hĩ, we ũgĩtariĩ ta rũthingo rũhakĩtwo mũnyũ mwerũ, nĩwe ũkũgũthwo nĩ Ngai. Githĩ ũgĩikarĩte hau ũnduĩre ciira kũringana na watho, ũgakĩregana na watho nĩ gwathana atĩ ngũthwo? Nao andũ arĩa marũgamĩte hau makiuga atĩrĩ, kaĩ ũgũkĩruma mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene? Nake Paulo akiuga atĩrĩ, ariũ a baba, ndikũmenyete atĩ nĩwe mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene, tondũ kwandĩkĩtwo ũũ, ndũkanarie ũũru ũhoro wa mũnene wa andũ anyu.
Bwana asifiwe. Tunaona Paulo amewakazia macho watu wa baraza. Kwa hivyo amesimamishwa mbele ya baraza. Paulo wananenewa. Akasema Paulo akiwa pale, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi. Bwana asifiwe. Yuko pale mbele ya baraza na anawaambia nimeishi kwa dhamiri safi kabisa ati mbele za Mungu hata hivi leo. Kuhani mkuu Anania akawaamuru Wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake. Bwana asifiwe. Paulo anapozungumza mbele ya baraza, amesimamishwa pale, unajua anaulizwa maswali sasa, anahubiri Kristo na hiyo ni kinyume. Na sasa anaulizwa maswali na yuko pale mbele ya baraza, anawaambia amekuwa kwa dhamiri safi mbele ya Mungu. Anania ambaye ni mkuu, kuhani mkuu, akaamuru achapwe kofi Paulo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa labda Paulo akawa wa kuzimu na kofi mdomo, aache kuzungumza. Bwana apewe sifa. Kile anasema labda is blasphemy. Ndipo Paulo akamwambia huyo mkuu ati Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi ukinihukumu sawasawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria. Bwana apewe sifa. Anasema Mungu atakupiga wewe, wewe unaamuru nipigwe, na hiyo ni kinyume cha sheria. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Paulo, hiyo kupigwa anapigwa ni kinyume cha sheria. Huyu mkuu Anania haikumfaa aamuru Paulo apigwe. Bwana asifiwe. Lakini akaamuru, na Paulo anamwambia hiyo ni kinyume, Mungu atakupiga wewe. Bwana apewe sifa. Mungu atakupiga wewe. Kwa hivyo Anania ndiye amekosea. Bwana asifiwe. Anania ameenda kinyume na sheria, na Paulo anamwambia wewe ndio umeenda kinyume na sheria, Mungu na akupige wewe. Alafu wale waliosimama karibu wakasema, je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Bwana asifiwe. Wale wako karibu wanaambia Paulo, unatukana kuhani mkuu wa Mungu. Naye Paulo tunaambiwa akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Bwana asifiwe. Paul akarealize huyo ni mkuu. Bwana asifiwe. Na akasema sikujua, sababu imeandikwa, which means Paul alikuwa tayari kutenda kile kimeandikwa zaidi ya kile kiko ndani yake sababu ya hasira. Bwana asifiwe. Alikuwa na hasira na angereact. Bwana asifiwe. Aseme hapana, huwezi nifanyia hivyo. But in as much as Anania ndiye amekosea, lakini Paul akasema hapana, imeandikwa. Sikujua, kwa sababu ni kweli imeandikwa, usinene mabaya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vile Paulo alinena, amerealize ni mabaya. Bwana asifiwe. Sio kusema just because you are right lazima utende, utukane, uingilie, uinukie. Bwana apewe sifa. Paul hapa alikuwa na haki ya kuinuka na kusema, lakini tena akakumbuka imeandikwa, which means kama imeandikwa, heri hasira yangu irudi chini. Bwana asifiwe. Heri mimi hata ndio niitwe nimekosea kuliko niende kinyume na kile kimeandikwa. Bwana apewe sifa. Paulo mtu wa Mungu, of course, mtu akipigwa kofi the first reaction huwa ni hasira mara moja. Bwana asifiwe. Sababu unataka kulipiza. Na after that Paulo akarealize hapana, kutenda hivyo ni kwenda kinyume na kile kimeandikwa. Imeandikwa usitukane, kwa hivyo sitamtukana. Bwana apewe sifa. Nitarudi chini. Nasi pia vile vile katika mambo yetu yale tunapitia, tukumbuke kama imesema hivi kwa Biblia, tusio wa kwenda kinyume. Usiseme hapana, lakini yeye ndiye alianza. Unapatikana unatukanana na mtu, ukiulizwa nini unasema hapana, lakini yeye ndiye alinianzia, yeye ndiye ameniweka hasira. Bwana asifiwe. Kumbuka imeandikwaje kuhusu hasira, ondokea. Bwana asifiwe. Imesemaje kuhusu hii jambo, ondokea. Bwana asifiwe. Sababu wewe heri ujiokoe wewe kuliko ujiingize kwa shimo ambayo huwezi ukajitoa baadaye. Bwana apewe sifa. Na tunaona example nzuri hapo na Paulo amekataa, amerealize makosa yake na akarudi nyuma. Bwana asifiwe. Hebu soma 29. Rudi pale kwa Kutoka.
Ndũkanaikare mũno ũtandutĩire maciaro ma irio ciaku iria ũingĩhĩirwo nĩcio, o na indo ciaku iria ũnyuaga. Irigithathi o rĩothe rĩa ariũ aku nĩrĩo ũkaahe rĩtuĩke rĩakwa. Na ũguo noguo ũgeka ũhoro-inĩ wa ng'ombe ciaku o na mbũri ciaku. Rĩgaikara mĩthenya 7 na nyina, na mũthenya wa ĩnana nĩguo ũkarĩhe. Na inyuĩ nĩmũgatuĩka atheru, aamũrĩre niĩ mwene. Tondũ ũcio mũtikanarĩe.
Mbele kidogo ati usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako Na ya viwanjani vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Nawe utafanya hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi. Bwana apewe sifa. Hii ni kile walikuwa wameagizwa hapo. Hebu soma Exodus 13:11 to 12. Exodus 13:11 to 12.
Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova agagũkinyia bũrũri wa Akaanani, na akũhe guo o ta ũrĩa eehĩtire agĩkwĩrĩra, o na akĩĩrĩra mathoguo-rĩ, nĩũkamũragĩra Jehova o kĩrĩa gĩothe gĩkarigithathwo. O narĩo irigithathi o rĩothe rĩrĩa ũgakorwo narĩo rĩa ũhiũ waku-rĩ, njamba ciothe nĩ cia Jehova. Irigithathi o rĩothe rĩa ndigiri ũkarĩkũũraga na koori, na ũngĩaga kũrĩkũũra-rĩ, nĩũkariunanga ngingo. O namo marigithathi mothe ma andũ thĩinĩ wa ihĩĩ ciaku nĩ gũkũũra ũkamakũũraga.
Amen. Ati itakuwa hapo Bwana atakapokuleta katika nchi ya Wakanani kama alivyokuapia wewe na baba zako na kukupa, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na mnyama, hao waume watakuwa ni wa Bwana. Kila mzaliwa wa kwanza wa punda utamkomboa kwa mwanakondoo, na kwamba hutaki kumkomboa utamvunja shingo, na kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu katika wanao utamkomboa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapo ndio tunaona wakipatiwa sheria ya ati every firstborn ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama umezaa kijana mwanaume wa Mungu, kuna kitu utaenda utatoa mbele za Mungu. Bwana asifiwe, kumkomboa huyo mtoto. Kama ni mnyama ambaye ni msafi utampatiana. Bwana asifiwe. Kama ni punda amezaliwa wa kwanza, sababu huyo huwezi mtoa, sababu sio mnyama msafi, utatoa labda in the place huyo punda utatoa mnyama mwingine msafi. Bwana asifiwe. Kukomboa huo punda ndiye awe wako. Bwana asifiwe. Na kama si hivyo basi utamvunja shingo, sababu sio wako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ndio ile sheria wanakumbushwa ati usikawie kuleta malimbuko ya matumbo ya matunda yako na ya vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao wanaume utanipa mimi. Nawe utafanya hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Utamwacha siku 7 pamoja na mama yake, siku ya 8 utanipa mimi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanaambiwa wakumbuke na wafanye hivyo, wakumbuke kuleta firstborns kwake Mwenyezi Mungu. Sababu kama walivyotoka Misri waliambiwa every firstborn sasa ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Kila firstborn Israel alikuwa sasa ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona kijana wako firstborn sio wako, ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Na sababu ni wa Mungu, ukimtaka lazima umkomboe kwa kutoa, utatoa kama ni kondoo kiasi fulani ili uweze kukomboa huyo ati sasa awe wako. Bwana asifiwe. Sababu hakuwa wako. Na tulikuwa tumesoma hivyo hapo mbeleni. Hebu endelea 31.
Na inyuĩ nĩmũgatuĩka atheru, aamũrĩre niĩ mwene. Tondũ ũcio mũtikanarĩe kĩrembuĩ gĩa kĩrĩa kĩrĩkĩire werũ, no nĩmũgagĩikĩria ngui.
Ati nanyi mtakuwa watu watakatifu kwangu mimi. Kwa hiyo msile nyama yoyote iliyoraruliwa huko kondeni na mnyama wa mwitu. Mtawatupia mbwa nyama hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nyinyi mtakuwa watu waliowekwa wakfu. Ndio Israel wanaambiwa hamtakula nyama ya mnyama aliyeraruliwa na mnyama wa porini. Kwa hivyo ukipata mnyama ameliwa pale, usichukue ukala. Bwana asifiwe. Usishare chakula na fisi. Fisi wamekula mnyama nusu, wewe umeenda umechukua ati hapa ulibakisha. Bwana asifiwe. Wanaambiwa nyinyi ni watu ambao mmewekwa wakfu kwa Mungu. Hamtakula nyama ya mnyama aliyeraruliwa na mnyama wa porini. Nyama hiyo mtatupia mbwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo that meat is fit for the dog, sio yako mwanadamu. Bwana asifiwe. Especially wewe ambaye umewekwa wakfu na Mwenyezi Mungu. Wewe ni wa Mungu. Kwa hivyo Bwana anakataza watoto wake kula chakula ambacho wanyama ndio wamewinda. Bwana asifiwe.
Usiende ati fisi wamekula mnyama, wewe naona ndio unakula mabaki ya fisi. Bwana asifiwe. Au mabaki ya wanyama. Wewe ni wa Mungu, kuwe na tofauti. Bwana asifiwe. Ni kama anataka wawekwe wawe separate. Kuna tofauti mtu akikuangalia na angalie mbwa. Haleluya. Si ati mbwa atakimbilia hiyo na wewe pia unakimbilia ile chakula ambayo inafaa kuwa ni ya mbwa. Muwe tofauti. Bwana asifiwe. Msile mabaki ya wanyama, ninyi ni watakatifu. Mbwa sio takatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huwezi kula ile ambayo ni ya mbwa, wewe ni wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kuwe na tofauti. Kwa hivyo Bwana tunaona anatayarisha watu wake. Anawapatia sheria ya vile wataishi. Anawapatia jinsi watakavyotatua shida ambazo zitakazotokea katikati yao, sababu ndio lazima zitatokea. Anawaonyesha vile hata ya kutunza mmoja na mwingine. Kukiwa na mgeni katikati yenu, msimuingilie. Hivi ndivyo mtakavyomtunza. Kukiwa na mtu hana wazazi, hivi ndivyo mtakavyomtunza. Bwana asifiwe. Msiache walie, msiache kuwe na kilio katikati yenu. Ndio ni mwizi, lakini wacha alipe na njia hii, achukuliwe hapa na afanyishwe kazi. Bwana apewe sifa. Ndio kuna hii jambo, vijana wako na hii tabia, hapana, muondoe kwa hiyo tabia. Kwa hivyo tunaona Mungu akikataza Israel hata kuwa na uzembe, kuzembea katika kazi yako kama mzazi au hata katika mwanadamu. Bwana apewe sifa. Tenda mambo ambayo inafaa. Ikiwa umepatiwa responsibility, kuwa alert, usilale kwa kazi. Bwana asifiwe. Umepewa responsibility na mtu amekupatia, nichungie hii, kuwa alert, usiende kulala usingizi, iibiwe useme sijui iliendaje, wewe ndio utalipa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanapatiwa njia ya kuishi mmoja na mwingine. Mungu anawapatia sheria, na hii sheria ambayo wanapewa na Mungu na vile wanaambiwa waishi, vile miaka ilienda ikienda, walianza kuonekana ni watu tofauti na nchi zingine. Bwana asifiwe. Walianza kuonekana ni watu ambao wako na hekima zaidi ya nchi zingine. Bwana apewe sifa. Ukiangalia nchi hata kama ni Europe ama wapi, hao watu hawakuwa wanajua hata kuhusu kuoga mikono until very recently. Bwana asifiwe. Huko nasikia watu walikuwa uoga wote kwa karai moja pande za Europe. Wazungu ambao watu wanasema ati ndio wanajua zaidi. Ati karai ndio hii, baba anaingia anaoga, akitoka pale mama anaoga, akitoka pale sasa last born ndiye anaoga wa mwisho. Ati mpaka wakatokea na hii msemo inasema do not throw the child with the bath water, kitu kama hiyo. Kuna msemo huo huko ya kusema unaweza tupa mtoto kwa maji hiyo waliogea, sababu already ishakuwa chafu na lazima unaweza kuwa hata haonekani kwa hiyo mchanga, unaweza mtupa by mistake. Kuna msemo hao wanayo kuhusu hiyo jambo. Bwana asifiwe. But Israel walikuwa wamefunzwa hata usafi kitambo sana. Bwana asifiwe. Hata huyo akiwa na ugonjwa hii vile quarantine walikuwa wamefunzwa na Mungu kitambo sana. Bwana asifiwe. Na ilipokuja na wazungu ilikaa ni kama kitu mpya, lakini Israel walifunzwa kitambo. Wakati huu wa Musa bado watafunzwa. Bwana asifiwe. Hekima ile walikuwa nayo iliwatofautisha na nchi zingine. Siku ya leo tukiangalia nchi ambazo zimetoa watu wenye hekima ni Israel moja yao. Bwana asifiwe. Teknoloji wako nayo ya hali ya juu siku ya leo. Bwana asifiwe. Watu ambao wameishi kama vile Mungu, okay, of course wametenda dhambi. Najua labda hata wangekuwa mbali zaidi. But kile Mungu aliweka ndani yao hakika imewatofautisha na nchi zingine. Tukifuata, ndugu na dada, mafunzo ya Mungu. Wacha sasa ile Israel waliambiwa, tuangalie ile sisi tumeambiwa tufanye. Bwana asifiwe. Ikiwa tutafanya ile Mungu ametuambia sisi tufanye na tukae, sababu kuna tradition nyingi hatukuambiwa sisi tufuate. Bwana asifiwe. But tukiangalia ile sisi tumeambiwa tufuate, ikiwa tutafuata, hakika Mungu atatuinua level ambayo sio ya kawaida. Bwana asifiwe. Ni vile watu wapatikanagi rahisi ambao wamekubali kufuata Mungu na roho yao yote. Wengi husema tunafuata lakini ni nusu. Nafuata only mpaka nipate kazi. Nafuata only mpaka nijenge. Nafuata mpaka nipate bibi. Bwana asifiwe. Mwingine anafuata mpaka ile mlango ilikuwa imefungika ifunguke. Ikishafunguka anasema sasa ndiye na wao honokiwe. Nilipata kile nilikuwa nataka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiwa tutamfuata na tuache atutendee ndani ya maisha yetu, hakika atatuinua. Aliinua Israeli. Siku ya leo sijui kuna missile ngapi zimetupwa Israel up to this minute. Na mpaka leo zile zote zimetupwa, Wamekuwa wakizi deflect, wako na kile wanaita the shield of David. Bwana asifiwe. Ambao ni teknolojia ambao ni ya hali ya juu ya kuwakinga na shambulizi. Bwana asifiwe. Wako na teknolojia ya nuclear ambayo nchi nyingi wanatafuta na hawajapata. Bwana apewe sifa. Kiakili inasemekana kwamba watu wale wameshinda tuzo za Nobel Prize sababu ya akili imetoka ni wengi ni Israel. Bwana apewe sifa. Hakika tukiangalia tunaona Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Hii aliwaambia miaka mingi iliyopita. Na hata leo tukiangalia tunaona dalili za Mungu kuwa na wao. Bwana asifiwe. Hatuoni watu waliopotea, bali tunaona watu ambao nchi nyingi zinaheshimu. Bwana apewe sifa. Nchi nyingi ukiwauliza kuhusu hekima iko pale, wako na hekima. Bwana apewe sifa. Kuna kitu tunaona imebaki ndani yao sababu ya kile Mungu aliweka ndani yao. Unlike watu wengi hao bado kile walifunzwa zamani bado huwa wameshikilia mpaka leo. Bwana asifiwe. Kile Mungu aliwafunza miaka iliyopita mpaka wa leo wameshikilia. Ndio walikataa Yesu, but kuna vile Mungu atadili nao tofauti. Bwana apewe sifa. Lakini bado wameshikilia kile walifunzwa zamani. Ukienda bado wanafungua na kusoma. Wengine wamebadilisha mafunzo zao, wameenda wakiongeza, wameenda wakitoatoa. Hawa wamebakisha the same thing, ile walifunzwa wanafuata. Hata hizi feast bado wana celebrate siku ya leo. Bwana apewe sifa. Na tunaona Mungu akifanya tofauti kati ya watu wake na watu ambao sio wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tujifunze na wao na yale Mungu aliwafunza, nasi tuseme kile Kristo ametuambia tufanye, vile Kristo ametuambia tuishi, yale tumeambiwa, hebu nasi tushike na tufanye. Bwana asifiwe. Mungu aonekane kuwa ni Mungu wa ajabu, sababu kuna mengi nasi inafaa kuonekana katikati yetu. Kunafaa kuwa na maajabu na makuu yanatendeka miongoni mwetu. Bwana asifiwe. Kunafaa kuwa na ushuhuda ya ajabu ya vile Roho Mtakatifu anatenda akiwa ndani yetu. Bwana apewe sifa. Hebu tumwachilie atende kile anataka kutenda ndani yetu, sababu nasi pia tumeitwa na tumeunganishwa na familia hii. Bwana asifiwe. Tumekuwa grafted kwa hii family. Kwa hivyo tukiangalia kule nyuma tunaona mahali ilianzia, na tukiangalia mbele tunaona kule tunapelekwa. Bwana asifiwe. Na hakika tukishikilia, Mungu atatuinua na njia ya ajabu. Ni Mungu mwaminifu. Kile alisema zamani, kile anasema leo na kile atasema kesho, bado inasimama na bado itasimama. Bwana asifiwe. Ni Mungu ambaye anatupenda. Na tukiangalia hata hizi sheria wanapatiwa, wengi wanasema ai, hizi sheria zilikuwa ni kali. Ndio, zinakaa ni kama kali, but tukiziangalia karibu tunaona upendo wa Mungu ndani yazo. Bwana asifiwe. Tunamuona akijali, tunamuona akipenda, tunamuona akikubali. Bwana apewe sifa. Tunamuona hata akisamehea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumfurahie Mungu ambaye anatupenda, Mungu anayetujali. Huyu ambaye alikuwa na Israeli ndio yuko nasi siku ya leo. Unapoenda kuomba nyumbani, ni yeye anakusikiza. Bwana asifiwe. Ni yeye ndiye anakusikia unapomlilia. Naye kwetu sisi alituambia, omba na utapata, bisha na utafunguliwa. Bwana asifiwe. Seek and you will find, knock and the door shall be open unto you. Bwana asifiwe. Whatever tunamuitisha kwa jina lake Yesu Kristo, tunaambiwa kwamba tutapokea. Nasi tunaambiwa tuwe na upendo ndani ya moyo wetu. Mpende jirani yako kama unavyojipenda na wewe pia. Bwana asifiwe. Anatuambia tuwe na imani, tuamini kile neno ametupatia. Bwana asifiwe. Na kuna promises anatupatia, ukiamini, wale watakaoamini haya matendo yatawafuata nyuma. Bwana asifiwe. Ujue hiyo ni neno lake na ni neno lake la milele, na itazidi kusimama ndugu na dada. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu hii safari tuichukulie serious, na mahali ulianzia jichukulie pia wewe uko katika safari yako. Usio umebaki hapa chini, anza kuona grafu yako ikienda juu. Bwana asifiwe. Mahali ulianzia, baada ya siku chache, hebu enda juu zaidi. Bwana asifiwe. Amini zaidi, fuata zaidi, tafuta zaidi. Bwana asifiwe. Na hakika atatujaza wale wote tuko na kiu na wale wote tuko na njaa. Tafika hapo kwa leo, na Bwana awabariki.